Mmekaribisha Mheshimiwa Rais. Mmekaribisha Mheshimiwa Rais.
Ninawasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji, hamjambo. Rais William Ruto na vibaraka vyake walipigiwa kelele upande wa Nasewa Matayos constituency, Busia County, kipindi ambapo William Ruto ameanza ziara yake ya kazi pamoja na kampeni ya siku 5 eneo la Western part of Kenya, ukipenda magharibi mwa Kenya, ukipenda Luhyaland. Ni aibu sana, wamelipa wananchi, wamewapea kofia za UDA, wamewapea tisheti za UDA, wamewapea mabango wananchi eti kwamba waweze kuimba tutam tutam tutam, kila mtu akisimama, wabunge, MCA, kila mtu akisimama waimbe tutam tutam, alafu wananchi wanawageuka, wanaanza kuimba one term na wanaanza kuimba hawataki mkutano huo. Live on camera, taifa nzima likiona. William Ruto alimkaribisha mbunge wa Matayos constituency mwenye anaitwa Odanga Geoffrey Makokha kuzungumza. Kumbe wabunge wengi, MCA pamoja na hata magavana wamekimbilia upande wa William Ruto ndiposa waweze kuchaguliwa tena. Wamekimbilia upande wa William Ruto ndiposa wapate pesa za kampeni, waende na wevu eti kwamba wanataka kumchagua William Ruto. Kumbe kwa ground mambo ni tofauti, hawajafanya maendeleo. Wananchi hawa walimuheckle Odanga Geoffrey Makokha ambaye ni mbunge, walikataa kumsikiliza. William Ruto anajaribu kuwapembeleza, oya, tulia tulia. Wananchi wanakataa kusikiliza hata William Ruto. Ninakukaribisha uweze kuangalia hii kanda, lakini kabla hatujaanza kuitazama, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali piga subscription, like video. Wakati mwingine nimegundua kwamba huwa tunaangalia kanda tunakosa kusubscribe. Ninakuomba uweze kusubscribe kwa sababu ukisubscribe, mpenzi mtazamaji, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo ili kituo hichi kisonge mbele. Tafadhali like video, ninakuomba.
Yeah. Ati mumesema hao watu tumwamalizie wapi? Hapo kwa Maherebende. Hapo kwa Maherebende. Hapo. Ati hapo kwa wapi? Maherebende. Haya, ndiko na mbunge wa Matayos sakuja atusalimie huyu muungwana.
Mmekaribisha Mheshimiwa Rais. Mmekaribisha Mheshimiwa Rais. Haya, Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa Matayos. Hawa watu wa Matayos ni watu wapenda amani. Na Mheshimiwa Rais, ile miradi ambayo umetuletea hapa ni miradi mizuri sana ambayo itasaidia eneo hili. Mheshimiwa Rais amenihakikishia ya kwamba hii barabara ilikuwa itoke Matayos mpaka hapa Shivale. Sasa Mheshimiwa Rais amekubali iongezwe kilomita 2 iguse ile barua ya kutoka Butula ikienda na Mbale Mkura na kadhalika. Mheshimiwa Rais pia amenihakikishia leo kwamba juzi tulipokuwa Busia tulimuomba pesa ya skuli basi ya Mrende Technical. Dr. Daniel Wako amesema ananipa hiyo milioni 5 leo tupeleke kwa hiyo shule.
Mheshimiwa Rais, jana usiku nimekuwa na watu wangu wakiuliza watu hapa, eneo hili halina stima ya kutosha, sehemu nyingi hazina stima. Na juzi nilikuwa na waziri Wandayi akasema mwezi wa 4 anakuja hapa. Mheshimiwa Rais, utie nguvu ili stima itembee huku kote. Pia hakuna maji. Tukiwa na mradi kama huu unataka maji na vifaa vingine vya kutosha. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, watu wana
Asante sana. Asante sana mheshimiwa. Niko na mheshimiwa mbunge wetu wa Butula, mzee wetu.
Musangalire khulola president. Musangalire khulola president. Khulamumeda two terms. Fwesi khubole two term, two term. Two term, two term.
Nimekueleza kwamba William Ruto na vibaraka vyake wanafikiri kwamba wanaweza wakawadanganya wananchi eti wanataka kuliokoa Kenya, wanataka kuliokoa taifa la Kenya kutoka kumaliza umaskini na ukabila. Wabunge wengi wameingia upande wa William Ruto ili kumpigia William Ruto kampeni ili waweze kuchaguliwa tena. Lakini wabunge hawa, MCAs hawa ambao wameanza kumuunga William Ruto mkono na magavana hawa hawajaweza kuwafanyia wananchi maendeleo kwa ground. Hebu wacha nikuulize, endapo Bwana Magoha Geoffrey Odanga angekuwa amefanya maendeleo, uko sure wananchi wangempigia kelele? Tuseme Bwana Magoha Odanga ni Ndindi Nyoro wa Kiharu, jinsi ambavyo Ndindi Nyoro anapita pita kila kona, anafanya maendeleo mpaka hata serikali imeanza kukasirika na yeye. Ebu assume ni Bwana Magoha angekuwa anafanya maendeleo jinsi ambavyo Ndindi Nyoro anafanya, unahisi angepigiwa kelele? Wacha nikuulize, ingekuwa William Ruto ndiye anafanya maendeleo jinsi ambavyo Ndindi Nyoro anafanya maendeleo, anajenga mashule, anajenga mahospitali, anaundia chiefs mahala ambapo watakuwa wanakaa kufanyia kazi, unahisi kwamba William Ruto alipokuwa anapiga kelele, yani alipokuwa anajaribu kuwanyamazisha wananchi, unahisi kwamba wananchi wangempuuza? Unahisi wangempuuza? Wangemsikiliza waone rais mfanyakazi ameweza kutuambia kwamba tutulie, wacha tutulie. Lakini kwa sababu Bwana Ruto kutoka MCA, wabunge na maseneta wa UDA na wale ambao ni kutoka ODM wenye wamehama UDA, wote wanafanana, wanataka kuwadanganya wananchi eti kwamba mwaka huu au muhula huu walikuwa wanasafisha serikali, sasa raundi ingine watafanya kazi. Ni kitu gani ambacho kinakudanganya kwamba muhula ujao watafanya kazi kama sasa hivi hawakufanya kazi na wanataka muhula mwingine? And most of the things ambazo zinakasirisha wananchi, unapata kwamba wabunge wanapewa pesa za CDF, hata MCAs, hata magavana wanapewa pesa wakuje kufanyia maendeleo. Tuseme wamepewa 1 million, we are just quoting, wamepewa 1 million wakuje wafanyie project fulani. Unapata kwamba hawa viongozi wanakuja kwa ground wanatumia kitu kama 50,000, zingine wanaweka kwa mfuko. They use 1%, 99% wameweka kwa mfuko. Ufisadi, ufisadi ndio unafanya wananchi wanakataa viongozi kama hawa, ndio unafanya wananchi wanakasirika na viongozi kama hawa. Ni lini ambapo tutafanyiwa maendeleo? Number 2, the early campaigns Badala ya kutufanyia maendeleo. Ukiangalia MCA, governor, MPs, even senators, even Ruto, they have embarked on 2027 campaigns, early campaigns. Wakizungumza na wananchi, unasikia wanasema watu wa tutam, wapi watu wa tutam, wapi watu wa tutam. Ni lini ambapo watatuambia kwamba ndio haya maendeleo? Even as we speak right now, President Ruto is still launching instead of commissioning. Unajua William Ruto 2023 alipochukua uongozi akaingia Western, akalaunch mradi ukaenda ukakwama. 2024 akalaunch mradi Western ukakwama. 2025 akalaunch mradi ukakwama. Even 2026 hapa mahala ambapo walikuwa Matayos walikuwa wana launch barabara, niliona tractors kwa ground. After William Ruto leaving the ground after 5 days, hizo tractors zitamfuata Nairobi. When are they going to commission? Wataenda kuzindua barabara lini ianze kufanya kazi? Wafanya biashara wanategemea barabara safi wafikishe mazao yao kwa soko. When are they going to commission instead of launching? Ndilo swali ambalo nauliza. Kwa hivyo ninashukuru sana Wakenya kwa sababu naona wameanza kufunguka akili. Hawataki mambo ya ahadi za uongo. Wakenya wameanza kuchuchuga sieving, wameanza kuchuchuga. Wameona kwamba huyu kiongozi hajatufanyia maendeleo, huyu hajatusaidia, huyu kazi yake ni kupiga kampeni. 2027 Wakenya watataka upuzi, oh sijui wewe uko nyuma ya Ruto, oh sijui wewe uko nyuma ya nani. Wakenya wanataka maendeleo. I listened to William Ruto very keenly akiwa upande wa Matayos. Anasema oh, Gachagua hana mpango, Gachagua hajaleta maendeleo, Matiang'i hawana mpango, oh akina Natembeya hawana mpango. William Ruto badala ya kutuambia yeye amefanya nini, anataka kutuambia kwamba opposition hawana mpango. Je, wewe kama mwananchi, nikimalizia, tangu lini opposition wakaanza kupewa budget ya kufanyia maendeleo, kipindi ambapo William Ruto anatuambia kwamba opposition hawajaleta maendeleo? Kazi ya serikali ni gani? Si ni kufanya kazi? Au wanataka kutwika opposition mzigo wa kufanya kazi? Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, ninawaomba muweze kujiandikisha kama wapiga kura. Kama hauna kitambulisho, hakikisha kwamba unachukua kitambulisho mapema. Hili ni zoezi ambalo nimeanza kuanzia sasa hivi mpaka next year tumalize kura. Ninawaomba kama hauna ID, chukua ID uweze kujisajili kama mpiga kura. 2027 tunataka kufanya maamuzi, hatutaki uachwe nyuma. Asanteni sana.